Ili kuwa wa kwanza kupata taarifa nzuri kama hizi, tunakuomba usubscribe katika chaneli yetu na utufollow katika akaunti yetu ya Instagram inayoitwa Aisam Bestland.
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru wale wote ambao mnafuatilia chaneli hii ya viwanja, chaneli ambayo inawaletea updates mbalimbali za viwanja katika maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Sasa leo niko mkoa wa Pwani, Vikindu, sehemu inayofahamika kama Kidubwa. Hapa kuna site mpya ambayo tunatarajia kuifungua karibuni, na process za mwanzo za uandaaji wa site hii tayari zimeshakamilika. Kinachofuata ni upimaji na uchongaji wa barabara. Lengo la kuwaletea video hii ni kuwaonyesha tu mazingira ya site hii ambayo inapatikana Vikindu mjini. Eneo lake ni tambarare kama unavyoona hapo. Eneo limezungukwa na nyumba kila upande. Eneo pia halituamishi maji na liko juu. Halituamishi maji na ardhi yake ni ya kichanga. Kama unavyoona hapo mbele kuna nyumba hizo zimejengwa, watu wanaishi. Nyumba na site yenyewe ni hiyo ya upande wa kulia hiyo. Unaweza kaiona hapo vizuri. Site imenyoka kweli kweli. Hiyo ndo site yetu ambayo tutaichongea barabara zilizonyooka na kukata mitaa mizuri kabisa. Nataka tutengeneze mtaa wa kishua hapo. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapenda kuwekeza, hii ndo fursa yao, fursa yao adhim, fursa nzuri kabisa ya kuwekeza katika ardhi, kwa sababu kama mnavyofahamu kwamba ardhi sio kitu ambacho kinashuka thamani. Kila siku zinavyosonga mbele, kila siku zinavyoenda, miaka, miezi, ardhi inazidi kupanda thamani tu kutokana na kuongezeka kwa watu. Na baadhi ya watu wanafahamu kwamba katika majiji ambayo yanakuwa kwa kasi sana Afrika, Dar es Salaam ni jiji ambalo linaongezeka watu wengi sana. Kila siku watu wanaongezeka, kila siku watu wanazaana, kila siku watu wanasafiri kuingia katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Sasa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani ni vitu ambavyo vimekaribiana yani. Lau kama si mipaka basi tungesema ni mkoa mmoja. Sasa kwa mtu ambaye unaangalia mbali, unataka kuwekeza, njoo uchukue viwanja katika maeneo ya Pwani. I think by next 5 years utaniambia yani, utanikumbuka, utaniambia kabisa kwamba jambo ambalo nimekushauri utakuja kulikumbuka, kwa sababu watu watakavyoongezeka. Maana inasemekana kwamba mnamo mwaka 2035 huenda idadi ya sasa ya watu ikaongezeka mara mbili, yani ikaongezeka kama idadi hii ambayo tuko nayo sasa. Kwa hiyo kama watu wa sasa hivi wako milioni 6 watakuwa milioni 12. Sasa niambie, haya maeneo yatabaki haya? Kwa hiyo wekeza sasa hivi hapa, si unalipa kwa installment, tunakuruhusu. Unaweza kujipatia kiwanja chako kikubwa cha square mita 400, kama unataka kidogo cha square mita 200 ambacho unaweza kupata chumba tatu na kila kitu ndani. Kama unataka sehemu ya kuweka frame, nataka viwanja vilivyo konani, unapata kabisa. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana. Hii ni site yetu ambayo tutaizindua mwezi wa 6 huu. Kwa hiyo kuwa tuned, unaweza kujiunga katika group letu la WhatsApp ukapata taarifa mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow katika account yetu ya Instagram ambayo inaitwa Aisam Bestland. Na pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili kupata taarifa mbalimbali. Hii ndio site yetu mpya ambayo tunatarajia kuifungua siku za karibuni. Yaani hata wiki au wiki mbili hazitochukua, hii site itakuwa tayari ishafunguliwa. Kwa wale ambao mko nje ya nchi mnaweza kwa